Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu anasema, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, akhbirni biamalin yudkhilni aljanna, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nieleze amali nitakayoifanya itakuwa ni sababu ya kuniingiza peponi, wayubaiduni anin nar, na itaniweka mbali na moto wa Jahannam. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo zito sana. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, lakini jambo hili ni jepesi kama Mwenyezi Mungu atalifanya kuwa jepesi kwako. Waqal kufu alaika hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia zuia kiungo chako hichi, na Mtume akaonyesha katika ulimi wake mtukufu kwamba zuia katika kiungo chako hichi. Faqultu, Muadh anasema nikamwambia, ya nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna la muakhadhuna bima natakallam bih, hivi sisi tunachukuliwa na tunaandikiwa madhambi kwa kuzungumza, kwa maneno tunayozungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirika akamwambia, thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako wewe Muadh. Wa hal yukabu nnasi fi nar ala wujuhihim, watu wanatupwa motoni kwa sura zao, wa ala manakhirihim, na pua zao zinatangulizwa, illa hasaid alsinatahum, isipokuwa ni kwa sababu ya mavuno yaliyovunwa na ndimi zao, kwamba watu wengi wataingizwa katika moto wa Jahannam sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya mavuno ya mazungumzo wanayoyazungumza. Kwa hii, ndugu zangu Waislamu, ni ishara ya kuonyesha kwamba Muislamu anatakiwa awe makini sana katika kile ambacho anazungumza dhidi ya Waislamu wenzake, isije ikawa ni sababu ya maangamivu yake.